Wakati ninakwenda kilomita 5, kuna watu tulianza nao tena wakiwa na ari wanaimba, nikajua hizi mbio watamaliza kwa haraka. Baada ya muda nikawa naona tunapungua, aliyekuwa mbali ananisogelea, na mimi kuna wakati nikatamani kuchomoka, lakini mgeni rasmi huwezi kuaga mashindano, ikabidi nikomae mwanzo hadi mwisho. Hata wale walioishia njiani tunawapongeza sana, hongereni sana, mmefanya jambo zuri. Lakini nataka niwape angalizo moja tu. Sasa leo tumekimbia, tumechoma mafuta mengi sana, si ndio jamani? Sasa itashangaza tena jioni turudi kwenye ule mlima wa ugali, itakuwa kile ulichokichoma umekirudishia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba vile vile tutakapokwenda nyumbani tuangalie ulaji wetu, ili zoezi tulilofanya hivi liendelee kuwa na maana kubwa sana. Naomba vile vile mnikubalie niwape pongezi nyingi sana Kilimanjaro Marathon Company Limited kwa kushirikiana Executive Solution kwa maandalizi mazuri ambayo yamefanya mashindano haya yawe ya maana sana na mazuri kwa mwaka huu. Ninyi ni mashahidi kuwa mmeona takwimu zimeendelea kuongezeka. Mwaka 2024 jumla ya washiriki walioshiriki walikuwa 12,800, na mwaka huu mwaka 2025 nimeambiwa washiriki wamefika zaidi ya 20,000. Hili ni sawa na ongezeko kubwa sana ambalo limetokea kwa kipindi kifupi, na maana yake ni kwamba mashindano haya yamezidi kupata mvuto mkubwa kwa washiriki mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Naomba nitumie jukwaa hili kutoa rai kwa wananchi wote, tuendelee kuunga mkono mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni sehemu ya michezo. Pamoja na uwepo wa marathon hii, itakuwa fursa vile vile ya watu kubadilishana uzoefu, kukutana watu mbalimbali, wafanyabiashara kutumia fursa hii kufanya biashara, lakini na watu wengine kukutana watu wengine kwa ajili ya mambo mbalimbali ya maendeleo yao. Mashindano haya yawe kichocheo cha kudumisha amani na upendo miongoni mwa Watanzania, yawe ya kutuweka pamoja kama nchi moja, na kamwe yasiwe eneo pekee la kuwafanya watu kuangaliana kwa namna wanakotokea ama utaifa wao. Hapa tuna watu kutoka Kenya na mataifa mengine mbalimbali. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale waliotoka nje ya Tanzania kuja kushiriki mashindano haya na kuyapa hadhi ya kimataifa. Hongereni sana na karibuni Tanzania. Nataka niwahakikishieni kwamba mtakapokuwa hapa Tanzania, chukueni muda wa kutembea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko hapa nchini.